Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani vile vile na masahaba zake na waaminifu ambao wenye wako kwenye mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwenye kitabu chetu kipya kinaitwa Aqidatu Ahlu Sunna wal Jamaa, ni kitabu ambacho tutaanza kufundisha na kusharehesha kwenye lugha ya Kiswahili kama vile mnavyovisikia. Kwenye kitabu hichi, kabla ya kuingia kwenye ukurasa wa kwanza, nilipenda niambie watu ya kuwa madhumuni ya kitabu chetu hichi na kukisharehesha kwenye lugha ya Kiswahili ni maombi ya ndugu zetu Waislamu ambao hawasikii lugha ya Kinyarwanda, na maombi yao walituomba sana ya kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha, basi tuandalie durusu kwenye lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kinyarwanda inawasumbua na wala hawajabobea kwenye lugha kama hiyo. Ni kusema hapa, ni kusema tunawashukuru ndugu zetu Waislamu kwa juhudin na ijtihadi ambayo wanaitia kwa kutafutisha elimu na kwa kupekua elimu, kwa sababu mtu hawezi akakuomba mara moja, mara mbili, mara tatu durusu kwenye lugha za Kiswahili, bali inaonesha ya kuwa anafata durusu. Ndio maana kitabu chetu hichi cha Aqidatu Ahlu Sunna wal Jamaa nilipenda insha Allah, Mungu akiniwezesha, nitakisharehesha na nitakitafsiri kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini insha Allah tukihitimisha kitabu chetu hichi tutakuja kukitafsiri na kukisharehesha kwenye lugha ya Kinyarwanda, ili ndugu zetu wengine napo wasije kusema ya kuwa hawakufaidika, kwa sababu miongoni mwa watu wengi ambao wenye wanafuata durusu zetu ni watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Lakini tulipenda tu tusiwasahau ndugu zetu hawa wenye kuwa kwenye nchi tofauti, nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, labda wako kwenye Europe, labda wako Burundi, wako Tanzania, wako Uganda, ama wako Zambia, ama wako sehemu tofauti za ulimwengu. Ndio maana niliamua insha Allah kitabu chetu hichi tukitie kwenye lugha ya Kiswahili insha Allah. Kwenye ukurasa wa kwanza wanatuambia aqidatuna, aqida ama imani yetu. Lakini lengo la Sheikh Muhammadun bin Salihun Al-Uthaymin, kwa sababu yeye ndiyo mtungaji wa kitabu hichi, anatuambia kwanza aqidatuna, jambo la kwanza ni ipi aqida yetu? Ni kusema aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni ipi? Tunaposema aqida ama tunaposema Ahlu Sunna wal Jamaa, ni kusema madhumuni na lengo la shehe ni kuonesha aqida ya wale ambao walifata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na wala hawakutafautiana na jamaa ya Waislamu ulimwenguni. Anatuambia kuwa aqidatuna, aqida yetu, alitaja kuwa al-imanu billah. Aqida ama jambo la kwanza kwa wale ambao wenye kusema wanamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake, kitu cha kwanza ni al-imanu billah, ni kuwa na imani na kumwamini na yaqini ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu hawezi kuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa al-imanun biwujudihi, isipokuwa anapokuwa na imani na kuamini na yaqini ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko hayyun la bidaya wala nihaya, Ni kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo wala hana mwisho. Ni kusema aqida ama imani na yaqini ya ahlu sunna wal jamaa ni kuwa tunaamini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayyun qayyum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mzima, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye uzima na yeye ndiyo muhifadhi na yeye ndiyo mwenye uzima wa milele. Ni kusema kitu chote ambacho sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ikifika kitaondoka duniani. Ndio maana tunasema kwenye aqida na imani ya ahlu sunna wal jamaa tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaiamini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hayyin, yeye ndio wa milele, hana mwanzo wala hana mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, Allahu la ilaha illa hu al-hayyun al-qayyum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko peke yake tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-hayyun al-qayyum, mwenye uzima wa milele, mhifadhi wa kila jambo lote hapa duniani. Ni kusema hii ni dalili ya kutonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama yule ambaye mwenye kuwa na imani ni ahlu sunna wal jamaa anapasha kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, al-imanu bimalaikatihi, anapasha kuamini wa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapasha kuamini wa malaika kuwa ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Sifa zote kamilifu zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ja fatiri samawati wal ardi, yeye ambaye aliumba mbingu na ardhi. Ja'ilil malaikati rusula, yeye ambaye aliwaumba wa malaika ili wawe ni wajumbe wake. Ni kusema wa malaika ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kusema hawa wa malaika ndio ambao wenye kuleta ripoti, walikuwa wakimteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ripoti kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ambao waliteremsha Qur'ani. Mfano Jibril. Jibril anatuambia ni malakun muwakkalun bilwahyi, alikuwa ni malaika ama ni malaikan ambaye mwenye kuhusikana na mambo ya wahi. Ni kusema ndio alikuwa akiwateremshia wahi manabii tofauti, ndio ambaye alimteremshia wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama vile Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi, hakika ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tulikufunulia Qur'ani, tulikupa Qur'ani, tulikuteremshia Qur'ani, kama auhaina ila nuhin, kama vile tumemfunulia Nuhin, wan nabiyina min ba'dihi, vile vile na manabii baada yake. Ni kusema baada ya Nuhin palikuja manabii tofauti mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaja. Ni kusema hii aya inatuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwafunulia wa mitume zake ama manabii zake, Jibril ndio alikuwa akiwaletea wahyin ama akiwaletea risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuamrisha ama ya kuteremsha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kusema binadamu ama mwaminifu yule ambaye mwenye kujigamba kwa kuwa kwenye aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, ni kusema lazima amwamini jambo la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni lazima aamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kutubihi, vile vile aamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aamini ya kuwa kabla ya Qur'ani kuna vitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia mitume wake tofauti. Mathalan Isa alipewa Injili, Musa alipewa Taurati, Daudi alipewa Zaburi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipewa Qur'ani, Ibrahim akapewa suhufin. Ni kusema mwaminifu ama yule ambaye mwenye kujigamba kuwa kwenye aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, ikiwa atakanusha wala atakataa baadhi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi haitwi mwenye kuwa na imani ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhakikisha haya amesema kwenye Qur'ani, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na Ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhakikishia ya kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliamini. Ni kusema kwenye nguzo za imani lazima mtu amini haya mambo. Mungu anasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliamini, alikuwa na imani yale ambayo aliteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia Jibril. Walmu'minun, vile vile na waaminifu. Ni kusema mtu anaitwa mwaminifu ikiwa ataamini haya mambo tuliyasema. Walmu'minun kullun amana billah, wote waliamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kusema kwenye aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, jambo la kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, unamwamini wa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuchagua ama bila kutofautisha. Unaamini ya kuwa Jibrilin muwakkalun bil wahyin, Jibrilin ni malaika ambaye alikuwa anahusika na mambo ya kuteremsha wahi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamwamini Israfil muwakkalun bin nafkhi sur, unaamini ya kuwa Israfil ndiye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa uwezo wa kuwa siku ya mwisho atakuja kuipiga parapanda. Na unaiamini ya kuwa Mikailun muwakkalun bil qitar wan nabat, ya kuwa Mikailun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya muwakkal ama mjumbe ambaye mwenye kuteremsha mvua na mwenye kutoa nabatin ama mwenye kuotesha mimea tofauti. Lakini haya yote yanarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye ambaye aliwapa hizi ama haya majukumu ya kuwa ya kupiga parapanda ama ya kunyeshesha mvua ama ya kuotesha mimea, kama gisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliwaumba hawa wa malaika na akawafanya wajumbe wake. Ni kusema mwaminifu anaamini. Ama kwenye aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni kwa tunawaamini wa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kutofautisha baadhi ya vitabu. Kuna baadhi mtu atakwambia mimi nimekubali Injili ala sikubali Qur'an, ama nimekubali Qur'ani wala sikukubali hivi vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviteremsha kabla. Lakini hii ni kukosa, ni makosa, kwa sababu mwaminifu lazima aiamini Qur'ani na amini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya Qur'ani kuna vitabu aliteremsha ama aliwateremshia watume wake ama manabii zake. Ni kusema hii ndio aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Na jambo la pili ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini siku ya mwisho, wal yaumil akhir, tunaiamini siku ya mwisho. Ni kusema mtu anaitwa mwenye kuwa kwenye aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa anapoiamini siku ya mwisho. Ikiwa mtu hataiamini siku ya mwisho na akaikanusha, basi haiti mwaminifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani surati Ghafir, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auni ashadda al'adhab. Moto unawakuta watu wa Firauni mchana na jioni, na siku ya mwisho basi watawaambiwa ingieni motoni. Ni kusema hii ni dalili ya kutuonesha ya kuwa siku ya mwisho ni ukweli, na mtu ili aitwe mwaminifu ama yule ambaye mwenye kuwa kwenye aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni lazima aiamini siku ya mwisho. Na jambo lingine ni kuwa wal qadari khairihi wa sharrihi, mtu lazima ikubali na iamini makadara ama kadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halitufiki ama halitukuti libaya ama lizuri, isipokuwa yote yamekwisha andikwa kwenye lauhin mahfudh, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuyaandaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Mwenyezi Mungu anatuambia msiba hauwakuti ama mafururiko ama jambo libaya Ama msiba ama mpoteze watu miongoni mwa watu wenu wa karibun, illa fi kitabin min qabli an nabraaha, isipokuwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuyaandika kwenye lauhin mahfudh, likai la ta'sau ala ma fatakum, ili msije mkahuzunika kwa yale ambayo mmekosa, ama kwa sababu mafuriko yamekuja manyumba yenu mkakosa, ama baadhi ya watu wenu wakafariki, ama mkakosa mali zenu. Mwenyezi Mungu anatuambia likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, wala msije mkajigamba, labda ukaona Mungu amekupa mali, amekupa cheo, amekupa watoto, amekuruzuku, ama amekupa mambo tofauti, ikakutokea kuja kujigamba kwa wenzako ambao hawana. Ni kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini ya kuwa libaya na lizuri yote yanatokamana ama yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuyaandika kwenye lauhin mahfudh ama kwenye kitabu huko juu. Ni kusema hii ndio aqida ama ndio imani ya wale watu ambao wenye kunasibiwa kwenye Ahlu Sunna wal Jamaa, wale ambao wenye kufata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake, na wala hawakutofautiana na jamii ya Waislamu. Na dalili katika haya mambo yote tumeyasema ni kwenye Surat al-Baqara, kama vile tumeisoma hii aya, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Ni kusema hii aya, haya mambo yote masita tumeyataja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kwenye Qur'ani, na ndio maana tunasema aqida ama imani ya watu wa Ahlu Sunna wal Jamaa, kwenye nguzo za imani wameyataja haya mambo masita. Ni kusema mwaminifu, ili aite mwaminifu, mwenye kuwa na imani ni ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ahakikishe kwenye nafsi yake haya mambo masita ambayo tumeyataja: kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini wa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuiamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, vile vile na kuiamini qadarin, khairin ama mbaya ama sharrin, yote yamekwisha andikwa kwenye lauhin mahfudh. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha jambo lolote isipokuwa tumeliandika kwenye lauhin mahfudh. Ni kusema hacha turudilia hapa insha Allah, Mungu akitujalia tutaendelea kesho kwenye hichi kitabu chetu Aqidatu Ahlu Sunna wal Jamaa, aqida na imani ya watu wa sunna na al jamaa. Wabillahi atawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.